Bwana Yesu asifiwe, mwana wa Mungu aliyeko hai. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliyeko hai. Nikualike tena siku ya leo, lakini leo sina maneno mengi sana. Nimekuja ili nikukumbushe tu, inawezekana umesahau, lakini inawezekana pia unakumbuka, isipokuwa tu hujatilia maanani. Inawezekana kwa kusikiliza au kwa kunisikiliza leo utajifunza kitu au utatilia sasa maanani. Leo nimekuja kukukumbusha tu amri 10 za Mungu zinasemaje. Nitakukumbusha tu nikipitia pitia kwa haraka kidogo amri 10 za Mungu, juu ya amri 10 za Mungu ambazo ndio sheria tuliyopewa na Mungu, ambazo kwazo tunapata kuingia mbinguni, yani kwa kuzifuata hizo. Ni sawa na sheria za barabarani. Basi na hizi tukizifuata, basi ndiyo uzima wenyewe, na ndiyo uzima wenyewe ambao sisi unatufanikisha kuingia mbinguni, lakini pia unatufanikishia kuishi maisha ambayo ni matakatifu. Kwa sheria hizi ndiyo mwanadamu akizifuata anaweza kuingia mbinguni. Ziliwekwa kwa faida yetu na si kwa faida ya Mungu, maana Mungu hazimsaidii kitu chochote, kwa sababu yeye Mungu ni Mungu, yuko mbinguni na hana mahala pa kwenda pengine, au hauna ahadi juu ya Mungu ya kwamba mimi Mungu wa kweli, ukifuata hiki utakuwa hivi. Hapana, Mungu huwezi kumlinganisha kwa chochote kile wala kwa lolote lile. Yeye ni Mungu kama Mungu. Kwa hizi sheria ziliwekwa kwa faida yetu sisi, kwamba tukizifuata tutapata uzima wa milele, lakini tusipozifuata tunaingia jehanamu. Kwa ni vizuri sana kuzikae kichwani mwako na uzifuatilie sana kwa makini, ili uweze kujijenga na kujiandaa vizuri kuweza kuingia mbinguni, hasa kwa wale waenda mbinguni. Nazungumza na wateule wa Bwana. Kwa hiyo niko tu kukumbusha sheria hizi, kama hizi amri, kama umezisahau au umezikumbuka, lakini hujazitilia maanani, na ujue kwamba ni amri, hili sio ombi. Ndio maana zinaitwa amri 10 za Mungu. Kwa hiyo ni amri wala sio ombi. Yaani utake usitake, unapaswa kuzifuata ili uingie patakatifu pa Bwana. Usipozifuata wewe ni jehanamu pamoja na mambo yako yote. Kwa hiyo hii ni amri wala si ombi na wala si nini. Naomba nisome ni kitabu cha Kutoka sura 20 amri ya kwanza inasema, usiwe na miungu mingine ila mimi tu. Mungu anapenda kupewa nafasi ya kwanza ndani ya moyo wako, maana Mungu hutakiwi kuweka kitu kingine chochote kile mbele zaidi ya Mungu, kwa sababu kila kitu ni mali ya Bwana. Ngoja niseme na wewe kidogo juu ya jambo hili. Nimekuwa nikiona watu wakikata tamaa, wakijitenga na Mungu kwa sababu ya msiba au kwa sababu ya kitu chochote kile. Nataka niseme kila kitu unachokiona ni mali ya Bwana. Ukiona umepewa mtu, ni ndugu yako, ni mama yako, ni mwanao, ni nani yako, uko naye, huyo ni mali ya Bwana. Ni Mungu tu amekuazima kwa muda, muwe naye kwa sana. Wakati Bwana akiamua kuchukua kilicho chake, hakuna wa kuzuia. Kwa vyote tulivyo navyo, vinavyoonekana na visivyoonekana, ni mali ya Bwana. Kwa hiyo Mungu anasema usiwe na miungu mingine ila yeye tu, usimwabudu Mungu mwingine ila yeye tu. Sikia sasa. Ya pili, usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, nabatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao, nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Umesikia ye mwana wa Mungu? Anasema usijifanyie sanamu ya kuchonga wala kitu chochote kilicho mfano wa Mungu wala juu mbinguni, usijifanyie kabisa. Sasa sijui hawa watu wanaifikiriaje hii amri, ambao kwenye mahekalu yao utakuta wamesimamisha sanamu likubwa sana pale mbele, na ni sanamu la kuchonga, iwe ni kwa shaba, iwe ni kwa miti, iwe ni kwa nini, ila ni sanamu limechongwa. Hii amri ni vizuri sana uwe nayo makini. Neno linasema usijifanyie mfano Wa kitu chochote, haijalishi umetengeneza ni alama ya msalaba, kwamba kile kitu kinaashiria kifo cha Kristo, sidhani. Na zama zile ndio maana Yesu alikuja mapema kabla makamera hayajakuwepo. Hasa ni ajabu sana makanisani utakuta wameweka misalaba mbele kwamba hii ni mfano wa kile kifo. Hasa mmeshatengeneza kitu ambacho ni mfano. Ni vizuri kuviangalia hivi vitu na mkemee vikali sana, na uangalie kwa nafsi yako ili uweze kujitenga mapema ili upate ule uzima unaosemwa na Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza. Naam. Amri ya tatu, usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatamhesabia.